Na mtazamaji, sasa tuelekee moja kwa moja hadi kwenye kaunti ya Narok, eneo la Kilgoris, ambapo mwenzangu Emmanuel Too amekita kambi aweze kutupatia muktasari wa mambo eneo hilo.
Na asante sana na kupata kwa njia shwari. Tuko kuna kujia moja kwa moja kutoka eneo bunge la Kilgoris, kaunti ya Narok. Ni takriban saa 1:30 hivi kutoka mji wa Kajiado, samahani, na kwamba wa Narok, samahani, kuna hali hapa ya mshike mshike, na dakika chache zilizopita tulishuhudia maafisa wa polisi wakifurusha baadhi ya wafuasi wagombea wale ambao wanagombea viti vikuu katika kaunti hii wakiongozwa na wale ambao wanatafuta kiti cha ugavana. Na kwa sasa mlango huu ambao uko nyuma yangu ni mlango ambao kuna shughuli ya kuhesabu kura imekuwa ikiendelea kwa muda sasa, lakini wanahabari wameambiwa kwamba wakuwe nje kwa zaidi. Kuna wanahabari ambao wamekuwa hapa kwa takriban masaa 4 na shughuli ambayo inaendelea huko ndani bila shaka bado hatujajua ni nini kinaendelea kule, lakini kumekuwa na hali ya hatihati kujua, kwa sababu kuna wale wagombea ambao wanataka kujua ni nini inaendelea, na kwa sababu kuna uchaguzi wa ugavana ambao bado hujaamuliwa kiukweli kabisa, kwa sababu kuna wale ambao wanasema wameshinda na wengine wanasema bado hawajashindwa. Na kwa sasa kile ambacho kimejiri ni kwamba seneta wa Narok Ledama Olekina ndiye ameibuka akidedea katika kinyang'anyiro hichi, na tunatarajia kwamba matokeo yatakuwa yanawekwa wazi masaa machache yajayo, masaa chache zijazo, kwa sababu ya kuarifu tu wanahabari na pia taifa kuhusu matokeo katika eneo hili, na kwamba katika kinyang'anyiro hicho Samuel Ole Tunai ambaye ni gavana wa kaunti hii anakuja katika nafasi ya pili kwa sasa, kabla tu ya matokeo hayo kutolewa rasmi, lakini yale ambayo tumepokea kwa sasa ni kuonyesha ya kwamba matokeo yako namna hivyo. Lakini pia katika ugavana Moitalel Ole Kenta ambaye ni mbunge wa Narok North, bila shaka naomba tu sijui kama naweza zungumza na Patrick Ole Ntutu, pia yuko pale na najaribu kupata matokeo yake, na wamekuwa katika shughuli ya kujaribu tu kujua hali itakuwa vipi kutoka hapa katika kaunti ya Narok, na wafuasi wake pamoja na wafuasi wa Kenta wamekuwa wakipiga kambi katika mlango wa chuo kikuu cha Masai Mara ambapo matokeo hayo yanasomwa ama yanafaa kusomwa kwa sasa. Maeneo bunge matano hivi yameshaleta matokeo, eneo la Narok North, Narok East, Narok West, Emurua Dikirr, Narok South, lakini eneo bunge hili peke yake ndilo ambalo limefanya matokeo hayo kuchelewa kutolewa, lakini tunajua kwamba kama tutaruhusiwa baadaye kuingia kule ndani na kuhakikisha nini kinafanyika kule, kwa sababu imekuwa sasa muda sasa mkutano huu wa faragha ukiendelea, na dakika chache zilizopita kulikuwa na wale maafisa wa polisi wakiwatimua wale wafuasi ambao walikuwa wameandamana nje ya shule hii ya Kilgoris High School ambayo ni eneo ambalo ni la kujumulisha matokeo ya uchaguzi katika eneo bunge hili. Kwa hivyo katika kaunti ya Bomet ambayo pia tunaangazia, shughuli imekamilika rasmi. Kuna wale ambao wanasherehekea, kuna wale ambao hawajapata kushinda, na bila shaka wale ambao wameshinda kwa sasa ni Profesa Hilary Barchok wa chama cha UDA wakimshinda Isaac Ruto wa chama cha Mashinani, na pia tumekuwa na ule ushindani katika kiti cha uwakilishi kike ambayo Chepkorir Linet ambaye kwa jina lingine anaitwa kama Toto alipata ushindi katika eneo hilo, na pia katika kiti cha useneta Hilary Sigei ameshinda katika uchaguzi huo. Kwa hivyo kwa sasa ni hali ni hiyo, tutakuwa tunarudi katika kituo kikuu cha kuhesabu kura kuhakikisha nini kinafanyika. Kwa hivyo tunarudi moja kwa moja hadi studio kwa mengi zaidi.
Asante mwenzangu Emmanuel Too akiwa kwenye kaunti ya Narok. Naarifiwa kwamba kwenye ukumbi